Unaambiwa mambo ni mazuri kwelikweli, mambo yapo on fire kwelikweli. Huyo ni mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao akimzawadia Tanasha Donna zawadi ya cheni yenye thamani kubwa kwelikweli. Kama mnavyoona mtazamaji, Tanasha Donna ameinuka hapo kutoka kwenye kiti na kumkumbatia mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Tanasha Donna anasema kwamba "Thank you mami, thank you mami, thank you mami kwa zawadi hii ambayo umenipatia." Tanasha Donna alikuwepo kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz na baadaye Diamond Platnumz aliamua kumpiga chini, alimpiga teke Tanasha Donna kwamba nenda kwenu Kenya, sina mpango na wewe, mimi kama Diamond Platnumz, cha msingi umenizalia mtoto moja ambaye ni Nasibu Junior, basi huyo huyo mtoto moja anatosha. Na baadaye tulimwona Tanasha Donna amefungasha vilago na kwenda Kenya kuendelea na maisha yake, na Diamond Platnumz akaendelea na harakati zake za muziki wa Bongo Flava Tanzania, na baadaye tukamwona Diamond Platnumz Simba Babalao amewekeza penzi lake kwa msanii wake ambaye ni Zuchu. Na pia wakati Diamond Platnumz na Tanasha Donna wanaachana, kulikuwepo na maneno mengi kwelikweli kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ndiyo chanzo kikubwa kwelikweli cha kuachanisha penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna, kwamba Diamond Platnumz anamsikiliza kwelikweli mama yake mzazi Mama Dangote, ndio maana mambo yakaenda hivi na hivi, Diamond Platnumz akampiga chini Tanasha Donna. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini. Umeonaje zawadi hiyo kubwa ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna? Mambo ya kuzawadiana cheni, vicheni kama mnavyoona, Mama Dangote anamvisha cheni, cheni hiyo inavishwa shingoni kwa Tanasha Donna. Pesa hiyo mtazamaji, lakini pia ni upendo huu ambao mama mzazi wa Diamond Platnumz ameamua kuuonesha kwa Tanasha Donna, na ndio maana ameamua kumvisha cheni yenye thamani ya pesa ndefu kweli kweli. Ukiangalia vizuri unaona kabisa kwamba hiyo mali kweli hiyo, hakuna kuvaa cheni feki kama Diamond Platnumz alivyosema kwamba ni vyema watu wajifunze, mastaa wajifunze kuvaa cheni ambazo hazitawapa tetanasi kwenye mashingo yao. Sasa na mama mzazi wa Diamond Platnumz anamvisha cheni hiyo Tanasha Donna, cheni ambayo haina ukakasi, cheni ambayo mtonyo mrefu kweli kweli umeingia hapo. Yaani cheni hiyo inasemekana kwamba ni mjengo mkubwa kweli kweli, kama ndo pesa tumeamua kununua mjengo ama kununua kitu chenye thamani, basi hiyo cheni ni pesa ndefu kweli kweli imemwagwa hapo. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Diamond Platnumz Simba baba lao, Diamond Platnumz Bigi kama Bigi anasema kwamba kiukweli na kupongeza mama yangu mzazi Mama Dangote kwa kumzawadia cheni Tanasha Donna, kama hivyo, kama mnavyoona mtazamaji wakivishana cheni. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Mbosso Khan. Mbosso anasema kwamba kiukweli wamependeza kweli kweli Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna wakiwa wote kwenye tabasamu baada ya kukaa muda mrefu kweli kweli bila kuonana. Na kama unavyofahamu, tangia Tanasha Donna waachane na Diamond Platnumz ni kwamba hatujawahi kuona Mama Dangote na Tanasha Donna wakiwa pamoja. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini. Umeonaje ama unalipi la kuzungumza baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kumzawadia cheni Tanasha Donna, Mama Nasibu Junior. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwa mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia comment zimekuwa nyingi kweli kweli kwa wadau mbalimbali wa ambao muda mwingi sana wanafuatilia harakati za mwanamuziki Diamond Platnumz. Nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson. Jackson anasema kwamba yupo Singida, Singida Tanzania. Anasema kwamba kiukweli natamani kumuona Diamond Platnumz anarudiana na mrembo Tanasha Donna kutoka pale Kenya, kwa sababu ukimwangalia na ukimchunguza kwa makini Tanasha Donna anaonekana kabisa anamkubali na kumpenda mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anaonekana ni mwanamuziki ambaye kwenye mahusiano sio mwanamuziki wa kudumu. Kwa hiyo Tanasha Donna basi amshukuru Mungu the way Diamond Platnumz anavyoonyesha tu ushirikiano kwa mtoto wao, lakini kwenye mahusiano Tanasha Donna ni vyema akajipanga kwenye labda kutafuta mwanaume mwingine. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Hadija. Hadija anasema kwamba yupo Mwanza, Dar es anasema Hadija anasema kwamba yupo Mwanza, anasema kwamba kiukweli nakupa pole Tanasha Donna kwa kuchezewa na mwanamuziki Diamond Platnumz, japo ulimpa bahati ya kumbebea ujauzito na mtoto huyo kama mnavyomwona alizaliwa salama, ambaye ni Nasibu Junior. Hilo ndio jambo ambalo Tanasha Donna anapaswa amshukuru Mungu baada ya kujifungua salama na huyo mtoto ambaye ni Nasibu Junior, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari akiwa Keko, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema kwamba kiukweli mambo ni mazito kweli kweli. Nikimwangalia Tanasha Donna, lakini pia nikimwangalia mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, wanaonekana walimisiana kweli kweli. Yani mama Dangote alimmiss Tanasha Donna, lakini pia Tanasha Donna alimmisi mama mzazi wa Diamond Platnumz, ndio maana wameamua kuzawadiana mambo ya cheni kama unavyoona hivyo mtazamaji. Lakini pia na hiyo cheni tunaambiwa thamani yake ni shilingi milioni 500. Mambo ni mazito kweli kweli. Mama mzazi wa Diamond Platnumz anavyompenda Tanasha Donna ambaye amebahatika kuzaa mtoto mmoja na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Mambo ni moto, mambo ni fire kweli kweli. Nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba da, kiukweli nampenda sana Mama Dangote, mama yangu, the way unavyomkubali na kumpenda Tanasha Donna ambaye mtoto wetu huyo bwana, ambaye Tanasha Donna ambaye alizaa mtoto mmoja na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya nani?
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.